Hii ni 24/7 Update News kutoka Kaskazini Mix. Habari iliyotufikia.
Watu milioni 7.8 Ethiopia wahitaji misaada ya kibinadamu.
Je, unataka kujua undani wa taarifa hii? Endelea kuwa nasi. Hujambo na karibu kwenye 24/7 Update News kutoka Kaskazini Mix, sehemu pekee unaopata habari za ukweli na uhakika. Ni ukumbushe tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Twitter na Instagram kwa jina la Kaskazini Mix. Anayekuletea update hii ni mimi Namkeshe Msangi.
Takriban watu milioni 7.8 nchini Ethiopia wameendelea kuhitaji misaada ya kibinadamu katika muda uliobaki wa mwaka huu. Hayo ni kwa mujibu wa ripoti ya ofisi ya Umoja wa Mataifa inayoshughulikia uratibu wa mambo ya kibinadamu OCHA, ambayo imesema dola bilioni 1.064 zinahitajika kukabiliana na hali hiyo. Ripoti hiyo imesema kuwa serikali ya Ethiopia na wadau wengine wa mambo ya kibinadamu wamejitahidi kukabiliana na changamoto za ukame zinazokabili sehemu mbalimbali za mashariki na mashariki ya kusini, mafuriko yaliyotokea katika baadhi ya maeneo nchini humo na mahitaji ya kibinadamu kwa watu waliopoteza makazi, waliorudi na jamii ya kuwapokea. Kwa mujibu wa OCHA, wa Ethiopia milioni 7.9 wamepokea misaada ya kibinadamu kuanzia Januari hadi Juni mwaka huu. Kwingineko, mamia ya watu waliandamana Jumatatu katika mji mkuu wa Ethiopia kumpinga Waziri Mkuu Abiy Ahmed na hivyo kutia dosari tunzo ya amani ya Nobel ambayo ameshinda mwaka huu. Waandamanaji wamesema waziri mkuu alikuwa amepanga kumtia mbaroni Jawar Mohammed, muasisi wa mtandao huru wa vyombo vya habari.
Je, una maoni gani kuhusiana na taarifa hii? Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe kwenye YouTube chaneli yetu ya Kaskazini Mix na kutufuata kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Twitter na Instagram kwa jina la Kaskazini Mix. Kwa upande wa tovuti ni kaskazinimix.com. Jina langu ni Namkeshe Msangi.